Moja kati ya stori ambazo zinasambaa kwa mwendo wa kasi ni stori ya Nasibu Junior, yaani mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kujifungua na Tanasha Donna kutoka nchini Kenya wakiwa pamoja na Diamond Platnumz kule Tanzania. So watu wamekuwa na mazoea kwamba Diamond akitaka kuona mtoto anatumana mtoto, anapelekewa pale, anaweza ka spend time na mtoto huyo Nasibu Junior na kadhalika, ili baba pia apate upendo wa mtoto na mtoto pia apate upendo wa baba. So lakini sasa hivi tunaona Tanasha Donna wameenda wote, yeye na mtoto wake Nasibu Junior, ili waende kuspend time Happy New Year pamoja na Diamond Platnumz. So watu wengi wamekuja kwenye comment section wakileta kila mtu akirusha maneno yake tofauti tofauti, kwa sababu kawaida wamekuwa wakiona tu Mama Dangote, yani mama ya Diamond Platnumz amekuwa akipost Nasibu Junior pale kuonyeshana tu upendo wa mama, lakini sasa hivi amepost akiwa wako wote site pahali wameenda kuenjoy na mtoto na kadhalika, ili mtoto aweze kupata ulezi wa wazazi wote, ili akuwa akijua kwamba baba yake yupo. So watu wengi wamekuja wakijiulizia ni aje Diamond kana kwamba amezaa na wanawake wengi, lakini mahusiano yao ama ya wanaume wengi wakiachana na mama ya watoto wao ni ngumu sana wao kuachana ile ya ukweli. Yaani wakiachana Diamond Platnumz na wanawake wake bado wanakuanga na ukaribu sana, especially wakati bondi ya mtoto imeweza kutokea hivi na Mwenyezi Mungu akawabariki. Tunaona Diamond Platnumz pia akiendanga kule South Africa kwa Zari the Boss Lady, mzaliwa wa Uganda, Uwanga anaenda kumuona Prince Tiffah, msichana wake ambaye aliweza kuzaa na Zari the Boss Lady, na akienda pale Uwanga wako na ukaribu sana mpaka mtu akiangalia anasema hey, hawa watu waliachana kweli. Till the next time, Jack Blue Africa, toka Hema Moja TZ, bless.